Kumekucha jamani, leo ni asubuhi na mapema tumeamka salama, tunamshukuru Mungu. Wiki chache zilizopita tulikuwa tunatengeneza hii bustani, nadhani wote tumeoneshana jinsi tulivyokuwa tunafanya. Na hapa ni Bomang'ombe wilaya ya Hai. Tupo Kingereka kwa Oza. Tuliwaambia kwamba hii bustani ambayo tunatengeneza tunapenda kila mtu aweze kuwa nayo nyumbani kwake. Na mfumo wa umwagiliaji ndio kama huo, drip irrigation kwa kutumia madumu, lakini pia hata ukitaka kufanya extended pia unafanya. Kitu tu ambacho nataka nikusisitize kwamba hapa sio Ulaya, hapa ni Tanzania na tunapenda bustani kama hizi ziwepo maeneo tofauti tofauti. Tunashukuru wageni ambao mnaendelea kutembelea, tunafurahi. Bwana Mgogo, kuna watu wanauliza wanasema hii miche kwa nini imekuwa mizuri namna hii?
Oi.
Ni shilingi ngapi bei ya mche mmoja wa Chinese hapa?
Yaani wasichojua ni wanachelewa. Hapo unavyoona miche yote hii, mche mmoja ni shilingi 50.
Na mkoa wote?
Unafika, unakufikia, tunafanya transfer. Ina maana unakufikia popote ulipo. Sasa ukiwa na 500 tunaweza kupata miche 10 ambayo inatosha kabisa kuanzisha bustani yako ukiwa nyumbani.
Safi sana.
Unajua?
Sasa kitu kimoja ambacho watu walikuwa wanasema kwa nini miche mnasafisha kwenda mbali ni kwa sababu miche inakuwa na udongo wake. Mfano hii ni cabbage.
Yeah.
Nataka tuoneshe mche wa cabbage hapo ukiwa kwenye tray, lakini pia mche wa cabbage tukienda kupeleka shambani. Hii ni cabbage, lakini pia sogea hapa mbele bwana Mgogo.
Hii ni cabbage. Pia
Hii ni nini?
hii hapa ni nyanya chungu ambayo ni ngogwe, wengi wao wanaifahamu kwa jina la ngogwe.
Ngogwe. Ngogwe, yes. No, nipeleke kwenye pilipili hoho pia.
Hii hapa ni pilipili hoho, hii ni pilipili mbuzi.
Mwendo kasi ya Uganda, si ndio?
Yeah.
Nyanya iko wapi?
Nyanya hii hapa, hii ni nyanya yetu ambayo ni nyanya nzuri. Alafu pia hii miche ina maana ukisha huu mche kama mche unauchomoa kama hivi.
Ndio. Ukiuchomoa unatoka na udongo.
Ukichomoa kama hivi ukienda kuupanda ukiwa na udongo wake ndio haufi hata mmoja.
Mzizi haufi hata mmoja.
Yaani hapo unaweza kukaa.
Na kwa bwana Mgogo huu mche usivyochomoa hamna udongo unaodondoka.
Hamna udongo unadondoka. Yaani hapa ni steel.
Okay.
Umeona?
Kwa mkoa wote mche unafika, sio?
Unafika tunafanya transfer
Sasa umenionyesha mche ukiwa kwenye tray. Nataka niende shambani pia niangalie. Hii ndo cabbage sasa. Hii miche ya cabbage hii hapa. Kwa cabbage yenyewe kisha otesha inakuwa namna hii, sio?
inakuwa namna hii. Kwa hiyo ule mche wako wa 50 ambao umeuchukua mdogo ule pale ndio leo umeupanda unakuwa huu hapo na unaendelea kukua, unakuletea manufaa.
Unakuwa namna hiyo. Dada, umeshuhudia marafiki zako waliotumia miche Dar es Salaam, wamekupa mrejesho gani?
Mzuri tu kwamba wamefanya kama hivi, wamechukua miche pale na akaenda kuotesha majumbani kwao na amepata matokeo mazuri na anakula mboga kama kawaida.
Kwamba nampata matokeo mazuri. Okay, safi sana. Sisi tunaendelea tunakuambia wakaribie tena na tena. Kitu kingine ambacho tunakifanya hapa, tulikuwa tunawaambia watu kuhusu swala la marigolds. Kuna kitu kinaitwa push pull factor kwenye kilimo. Kuna wadudu ambao tunaamini wana affect marigolds. Mfano ni au DBM ambao wanaitwa Diamond Back Mouse. Tulichokifanya hapa sisi tumeotesha marigolds kwa sababu tunajua marigolds na DBM ni vitu viwili tofauti, hawapendani.
Yeah.
Kwa hiyo unajua hao wadudu ambao wana affect cabbage hawatakuja hapa. Ndio tulichokifanya hichi kitu. Kwa hiyo kitu ambacho tunawaelekeza, hatupendi tuwaambie afu hatufanyi. Kwa hiyo ukiniambia umechukua mche umeotesha, na mimi pia naotesha ili yes, ili tuweze kuona matokeo.
Ni kweli. Kweli. Tuone changamoto zake na kujua manufaa yake.
Lakini marigolds ziko rangi tofauti.
Kweli.
Unaweza kuona hii rangi ni tofauti na hii hapa.
Kwani askari.
Ni mimea askari. Yes.
Mimea askari.
Kwa hiyo kama tulivyosema mche ni shilingi 50, nyanya tutakuzia shilingi 100, hoho tutakuzia shilingi 100, lakini mboga mboga zote ni shilingi 50.
Una akili sana. 60. Yeah, ni kweli.
Kama mnavyoona hapa sio Ulaya jamani, hapa ni Bomang'ombe wilaya ya Hai, Kingereka.
Pia sio miche tu hiyo, baadhi kama unaweza kuona kule tunaweza kutengeneza mashimo ambayo tunatengeneza migomba, tunaweka na migomba pia kwa ajili, kwa sababu tayari ni aina ya kilimo mbalimbali.
Migomba pia nakaa.
Kwa hiyo kama unaweza kuona hivi jinsi ambavyo tumetengeneza, kuna aina mbalimbali za mboga, kuna pilipili, kuna nyanya za kutosha.
Zipo za kutosha, si ndio?
Ndio maana nikaa nawaambia jamani, najituma mishe mishe, Mungu nibariki na kilimo changu hichi cha kupanda miche miche, kinakomboa kilimo, nisiwafiche.
Safi sana, safi sana. Mgogo, hiyo nyimbo unaiachia saa ngapi leo ya kilimo?
Hii nyimbo bana nataka niachie saa 12 jioni.
Maana jana tumeongea na J Merod na Jean, wote wamesema wamebariki kabisa, wanataka kazi iachiwe, waione.
Yeah. Na ni remix moja ambayo haijaitokea duniani. Na ni remix ya kilimo, kilimo halisi.
Ni ya kilimo.
Alafu niko na pisi, alafu kuna mboga Chinese, yani everything. Hatari sana.
Bana bana bana, shikamoo sana.
Saa 12 jioni tukutane mtandaoni.
Safi sana, safi sana. Tukutane YouTube.